Waandishi wa habari, kwanza habarini za asubuhi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kunipa afya njema. Nianze na maamkizi mema aliyoalizia Mwenyezi Mungu, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri yake kwa Kiswahili, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu nyote wana wa Adamu. Baada ya salamu, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimekuteni waandishi, kwa wale msionijua, mimi naitwa mhubiri wa dini ya Kiislamu au Sheikh Mwaipopo, ni mhubiri wa kimataifa na wa kitaifa, na nimekuwa nikishughulika na kuhubiri dini, na baada ya kuhubiri dini ninashughulika na kutoa huduma ya tiba za kisheria. Sasa nimekuiteni leo ili nifanye uzinduzi maalum, dunia ione na dunia ijue nini tunachokifanya na kwa kusudio la nini. Nimekuwa nikipokea simu mbalimbali na watu mbalimbali wakiniuliza, tiba zako unatumia nini na hayo mafuta hatuyajui ni mafuta gani. Kwanza nataka niwaeleze mafuta yetu ni mafuta matukufu ya mti wa mzeituni. Mti wa mzeituni hautoki Afrika, hautoki Ulaya. Mti wa mzeituni unatoka Middle East, ikiwemo Palestina au Palestina. Ndio mti unatoka, tunapata mafuta haya hapa. Watu wengi wamekuwa wanafikiri, wanafananisha mafuta haya na mafuta yanaitwa olive oil. Olive oil ni mafuta yanakuja hata Afrika, yapo maduka mengi sana. Olive oil ile kazi yake kubwa ni kutumia watu wenye cholesterol na watu wenye visukari na pressure. Sasa hii sio olive oil, hii ni zaituni. Tunaposema zaituni, Mungu mwenyewe ndo ameitaja ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 35. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo haya mafuta ni nuru. Sasa kazi kubwa ya mafuta haya ni kuondoa ushirikina mwilini au uchawi. Na ili nataka nizungumze kwa umakini, watu wanisikilize. Watu wengi sana wanafikiri kwamba ukisali sana msikitini au kanisani huwezi kulogwa. Hayo ndio mawazo ya watu, kwamba wewe sali tu sana, inshallah Mungu atakuondolea uchawi. Hapana, tusidanganye watu, vitabu viko wazi. Na tunapojiita wasomi tuwe na uwezo wa kuhangaisha akili zetu za kufanya utafiti. Unalogwa tu ukilala msikitini, ulale kanisani, unalogwa tu, kwa sababu wachawi wako. Mwenye uwezo wa kukulinda wewe usilogwe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ni Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu, akatelemsha na utaratibu namna ya kupambana na huo uchawi. Nitakupeni kisa kimoja kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na mama mmoja wa Kiyahudi mchawi. Huyu mama alichukua nywele za Mtume kwenye kitana, akachukua na kucha za Mtume, akafunga mafundo, akaenda kutupa kwenye kisima. Lakini wakati anamuomba Mungu huyu mchawi, kwa sababu hata wachawi wanamuomba Mungu, wezi wanamuomba Mungu, na Mwenyezi Mungu ameweka njia mbili tu, ima shakila wa ima kafura, ushukuru ama kukufuru. Mungu ametupa hiari, kwanza watu wajue njia yaani Mungu amekupa hiari uchague wewe mwenyewe ufanye nini katika maisha yako. Sasa mchawi huyu alimuomba Mungu, akaomba dua hii, nitaisema kwa Kiswahili watu watusikie. Mchawi akamwambia Mwenyezi Mungu, we kama Muhammad ni mtume wako, uchawi huu umpate. Kama Muhammad sio mtume wako, uchawi huu usimpate. Kwa akili ya kawaida Mungu anaweza kakataa dua hii. Hii ni dua ya kumtaka Mungu lawama. Mungu akaikubali ile dua. Akamloga mtume, uchawi ukampata mtume kabisa, na mtume akaathirika na uchawi. Mwenyezi Mungu kwa sababu yuko karibu na mitume akamletea wahai, yani ufunuo. Akawa mtume wa Mungu anasoma zile muadhateni, akawa anasoma muadhateni, ule uchawi ukafeli, kuonesha kwamba maneno ya Mungu ndio final say, yanaweza kukusaidia katika kutoa uchawi. Lakini hata hivyo, wewe unayesoma maneno ya Mungu ili yamuondolee mtu uchawi ni mtu wa namna gani? Unajua watu wengi, tatizo watu wengi labda tumekuwa tukiwadanganya watu kwamba mtu yote anaweza kujua Qur'ani anaweza akakusomea uchawi ukatoka. Ni uongo. Na hapo anisikilize kwa makini. Mtume akalogwa, lakini kilichomsaidia ni mwadhateni, yani aya za Qur'ani, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Akawa akizisoma mtume, Na Omar bin Khattab ndo aliingia akakamata ule uchawi kwa kusoma aya ya Qur'an. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya tiba wakiwaambia watu, mimi naweza nikakusomea Qur'ani, kwamba mtu yoyote anayejua kusoma Qur'ani, watu ndio mawazo yao hayo, anaweza akawa tabibu na akakutibu akakusomea uongo. Ili wewe umsomee mtu Qur'ani na apone kwa kusoma kisomo cha ruqya, kisomo cha kisheria, kwanza ile ni taaluma na ni fani maalum. Si kila aliyejua kusoma Qur'ani anaweza kumtolea mtu uchawi, na ina masharti hiyo fani. Kwanza usiwe muongo, usiwe mzinifu, usiwe mtu wa tamaa, usiwe mshirikina, usiwe na husda, usiwe na kuchanganya haki na batili. Yani uwe ni mtu maisha yako ni kama maisha ya mitume. Na ndio maana watu wengi wanakuja kwangu, mtu anasema, Sheikh Mwaipopo, mimi nimesomewa Qur'an karibuni miaka 6 lakini sioni unafuu. Haina maana Qur'an imeshindwa, ameshindwa anayekusomea. Ili la kwanza. Kwa hiyo mafuta yetu haya yanapatikana ukituhitaji, tuko hapa Dar es Salaam. Ukifika pale kituo cha Kagera, ukishuka pale Kagera kituo cha Oilcom. Narudia, ukishuka Kagera kituo cha Oilcom, tupigie simu, tutakufata, utakuja hapo ofisini kwetu. Namba yetu ya simu utakapotaka kuwasiliana na sisi ni 0756 36 19 06. Nairudia tena 0756 36 19 06. Na hii namba nipigie muda wote. Kwa watu wa nje tumieni WhatsApp, watu wa ndani ya nchi pigeni simu kwa kawaida. Hii chupa moja utaipata kwa shilingi 20,000. Haya mafuta sio ya kula, usifikirie labda ni shilingi 20,000. Sasa na hii ni yale fake, ni yale original inatoka Palestine. Haya mnayoona hapa mazeituni yako hapa yanatoka Italy na yanatoka Spain, ndio yamo maduka mengi duniani kote yapo. Haya mafuta brother, dumu lake la 5 liters unanunua kwa dola karibuni dola 700 mpaka 800. Sasa mpaka lifike Tanzania sio gharama ya mchezo. Na wallahi na hapa ni Mungu ni shahidi. Na matumizi yake kwa watu wenye uchawi na ushirikina ni kupaka tu asubuhi na jioni. Sasa sitegemee uniulize kwamba bei gani au mafuta, na watu waelewe. Uchawi unatofautiana. Unaweza kuwa wewe umelogwa uchawi wa kawaida, ukitumia chupa hii moja tu wewe unapona. Mwingine mpaka atumie chupa hizi mbili, mwingine mpaka chupa tatu, mwingine mpaka chupa tano. Inategemea, ni kama vile ugonjwa wa hospitali. Wewe unaweza kuwa na malaria na mimi na malaria. Mimi nikatumia tembe tu, dawa mseto. Wewe ukatumia dawa mseto, malaria ikakataa, ukapiga drip, ukachoma na sindano za masaa. Ndivyo ilivyo hata kwenye ushirikina. Kwa hiyo mafuta haya utayapata kwangu muda wote, tunatuma nje kwa DHL. Sasa niende na watu wenye matatizo ya kisukari. Hizi ni tembe, dawa zetu hizi. Hizi sio dawa zinatoka Tanzania. Tuna share sisi watu wa China, Uturuki, Malaysia na sisi. Hizi dawa ni dawa mjarabu, ni dawa nzuri sana, haina chemical ya aina yoyote. Na hii sio lishe, inakwenda kutibu kongosho yako na sukari yako inakuwa safi. Kama wiki mbili zilizopita, kuna jamaa mmoja yuko Bukoba, ni bilionea Bukoba, yeye ni mkandarasi. Sukari ilikuwa imemtwanga vibaya sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimemtumia hizi dawa, amenunua, unatumia mpaka pakti 4. Nimemtumia, ametumia, kanitumia ujumbe juzi, anasema nakushukuru sana Sheikh Mwaipopo, afya yangu imerekebishika, sukari. Lakini napokupa dawa hizi lazima nikutengenezee na diet. Huwezi kuwa unatumia dawa za sukari alafu wewe kazi yako kufakamia tu vyakula yote. Ukiambiwa acha, bwana Mungu ndio anajua. Mungu anajua kweli, lakini huyo Mungu ndio katupa maarifa sisi wanadamu. Hilo naomba tulijue. Mungu anajua, lakini ndio katupa maarifa sisi wanadamu. Na watu tuache ubishi. Kuna watu maskini ya Mungu hawajui madhara ya sukari. Ameshagundua kwamba ana sukari, lakini anakuambia mimi sili dawa, nikila dawa za hospitali zinaenda kuniumiza. Sasa wewe ndio unajiumiza. Kwa sababu zile dawa za hospitali zimetengenezwa ziziwie ugonjwa, sio zitibu, ziziwie ugonjwa usikuletee madhara. Sasa kama hutaki kula dawa, tegemea maafa. Na maafa ya sukari hufi tu ghafla, bora ya ukimwi utakufa tu pap. Sukari kwanza utaanza kuoza figo. Mungu atunusuru na tukinge. Figo zako zote zitaharibika.
Sukari itakuletea vidonda, miguu yako itaoza, itakuwa na vidonda vinanuka, hata mkeo anakukimbia ndani ya chumba. Watoto wako watakuwa wanaleta chakula wanakuwekea pale, wanaondoka, hawana muda na wewe sababu umeoza, unanuka. Mungu atukinge na maradhi hayo, na ni mtihani mkubwa sana. Sukari inaharibu macho, unakuwa kipofu kabisa. Sukari inaua tendo, nguvu za tendo la ndoa. Sukari ni ugonjwa mbaya, baada ya ukimwi ni sukari. Sasa hivi baada ya sukari ndio ukimwi, kwa sababu sukari inashusha CD4. Ukimwi sasa hivi mtu akifa ni ujinga wake au ni mpango wa Mungu tu. Kwa sababu dawa zipo, watu wana survive, wanaishi vizuri tu. Sasa sukari, hii dawa inakwenda kukutibu sukari, tunatuma kwa DHL na hasa watu Middle East, Warabuni, Omani, Saudia, Qatar, Kuwait. Vyakula na vyakula sio vyakula, wanakushiba tu kwa sababu chakula kimetoka Afrika, kimeshakaa kwenye friji na kadhalika na Ulaya. Jambo la tatu, watu wanaosumbuliwa na tezi dume, acha kwenda kufanya operation, unaenda kutia ulemavu mwili wako. Pigie simu yetu hiyo, ukiwa mkoani tutakutumia. Mtu mwenye matatizo ya mgoro, ule ugonjwa unaotoka nyama inatoka kwenye haja kubwa, tutakutumia. Mtu mwingine yule anaanguka kifafa, hata nyinyi waandishi, kama mna ndugu yenu ana kifafa, mleteni, mimi nitamtibu bure na nyinyi mwe mashahidi. Kifafa kabisa, kwa sababu kuna kifafa na kuna jini kifafa. Jambo lingine, uvimbe tumboni kwa wanawake. Sasa labda niende kwa haraka, utajijuaje kama umelogwa? Kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha maradhi ya kichawi na maradhi ya Mungu. Kuna uchawi unalogwa wewe unaugua kama maradhi ya hospitali, lakini ukienda kutibiwa hospitali uponi, wenzako wanapona uponi. Wengine unaweza ukalogwa hata kisukari, ukalogwa pressure, ukalogwa ukimwi na kansa na kadhalika. Na bahati nzuri maradhi hayo yote tunafanya tiba hapa na unapona kabisa, hata na pressure unapona kabisa, vidonda vya tumbo. Sasa naomba mnisikilize. Zifuatazo ni dalili za mtu aliyeathirika na ugonjwa wa shetani au aliyelogwa au aliyekuwa na jini. Majini wako wengi sana. Kuna jini tayara, huyu jini tayara ndio jini wa kuruka, anatumiwa na wachawi. Hata ukiwa Marekani mimi naweza nikampanda, sio mimi, msiseme mimi mchawi, mfano natoa. Naweza nikampanda ndani ya dakika 2 nimeshafika Marekani na kudhuru. Na uwezo ukaloga mtu mpaka uwe na jini. Naomba ili watu walijue jini na maana, kwanza watu wajue jini ni nini. Jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Kwa hiyo ndio maana hata binadamu naweza kusema mtoto shetani huyu, sio kwamba shetani unadumka na mguu mmoja, vitendo vyako vinakufanya uwe shetani. Mtoto Firauni sana huyu, wewe sio Firauni aliyepambana na Musa, yani tabia zako za kishenzi. Sasa tunaposema jini, jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Jini yoyote anapomwingia mwanadamu, huyo ni shetani. Kisha kuwa shetani, kisha kuwa ibilisi, analeta madhara kwa mwanadamu. Na huyu shetani, majini yao wako aina nyingi. Kuna jini tayari anayetumiwa na wachawi, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi kwa udongo. Mashetani yote au majini yote kawaumba kwa moto. Kwa hiyo huyu jini tayari unaweza ukampanda akaruka na wewe mpaka Marekani, na akakuta mlango wako umefungwa vizuri, na akaingia na akajigeuza kwa mdudu mwembamba, akaingia ndani ya nyumba, akamfungulia bwana wake mlango, akaingia. Na watu wajue kuna watu wa aina mbili, kuna mchawi na kuna mwanga. Mchawi ni yule anayeloga watu, mwanga ni yule anayeruka usiku. Na si kila mtu anaweza kuwanga. Wanga ni taaluma ya wanga, uchawi ni taaluma ya wachawi. Na kuna mtu mshirikina. Mshirikina na mchawi ni vitu wawili tofauti. Unaweza kuwa mshirikina lakini sio mchawi, lakini wote ni kazi ya shetani. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, Suleimani hakukufuru, alikufuru mashetani wakawafundisha watu uchawi. Kwa kazi ya uchawi inafanywa na mashetani. Na Mwenyezi Mungu atulinde na tukinge na tabia za kishetani, na asitujalie kuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kufanya kazi ya shetani, kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani, na wanaoshiriki kazi hiyo wanakwenda motoni kwa sababu wanatesa watu. Sasa utajuaje kama umeingiwa na shetani au umelogwa? Dalili ya kwanza, mtu aliyelogwa, aliyeingiwa na shetani ni kuumwa kichwa upande mmoja. Yaani kichwa kinakuwa kinauma sana upande mmoja. Akienda hospitali akipewa Panadol kinapungua, lakini akirudi nyumbani maisha yake yote ni maumivu ya kichwa. Dalili ya pili, kuumwa tumbo wa kina mama, watoto wa kike chini ya kitovu. Tumbo linakuwa linauma sana na anapata period isiyokoma au kufunga kabisa siku zake, anakuwa hapati. Dalili nyingine ambayo ni ya tatu, Kwa watu wengine wote waliologwa, wanawake wanaume, ni moyo kwa unakwenda mbio. Mtu anakaa kwambia, la, moyo wangu unapiga, sijui kuna nini. Bwana, umeshafanyia ushirikina, umelogwa wewe. Dalili ya nne, kushika moto mwili, mwili wote unakuwa unapata moto. Hii kijana mmoja huko Marekani kanipigia simu toka juzi, nilimtumia mafuta yangu haya, anasema shekhe, toka nilipopaka ninalala, mwili wangu ulikuwa unawaka moto. Unawaka kabisa moto, mwili wote unawaka moto mpaka sehemu za siri zinakuwa zinapata fukuto sana mwili. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Dalili nyingine, kusikia kizunguzungu, wanaita kisunzi. Unakuwa unasikia kizunguzungu sana. Unakuwa unasikia kizunguzungu kila wakati. Damu unayo, chakula unakula vizuri, lakini unakuwa unasikia kizunguzungu. Hiyo ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi au ana shetani wa kijini. Jamani, mashetani wanaleta wasiwasi katika nafsi ya mwanadamu. Min sharri waswasi ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Kwa mtu yoyote mwenye shetani wa kijini au aliyelogwa hawezi kubaki salama. Hawa viumbe wanaleta paka mikosi, unakuwa kila unalofanya aliendi, kila unaposhika kishikiki. Kijana kama nyinyi, handsome boy, akitoka anaonekana katoka, havuti bange, hanywi pombe, sio mshenzi, lakini wallahi hakai na mwanamke. Kila akitaka mahusiano na mwanamke, sio ya kuzini, mahusiano ya kutaka kuoa kabisa, uchumba unavurugika. Mtoto wa kike kila akitafuta mahusiano ili aolewe, wachumba wanaondoka. Mtoto wa kike akitaka kushiriki tendo la ndoa anasikia maumivu makali sehemu za siri. Kijana wewe ukitaka kumwingilia mwanamke, nguvu za kiume zinakukata. Sasa siku hizi watu wanaishia kula Viagra tu au kuna mkongo. Usijidanganye. Kwanza jikague na ujitathmini. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, yani wakati wa kupata period zao, na kutoa damu nyingi sana wakati wa kupata period. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa kama nilivyosema. Dalili ya nane, unakuwa unasikia kuna vitu vinatembea mwilini kama vile shafu. Dalili ya tisa, unakuwa unatingishika bila sababu. Dalili ya 10, kuhisi uzito mabegani mwako, leo unahisi kama umebeba kitu vile. Dalili nyingine ya 11, unasikia ganzi kwenye mwili yote mpaka kwenye miguu. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani. Ukienda kupima hospitali unaambiwa huna ugonjwa, wewe uko vizuri kabisa. Dalili ya 12, maneno machafu. Yaani umeoa mke wako au umeolewa na mumeo, unakuwa na maneno machafu sana kila wakati. Yaani huna furaha ya mke, huna furaha ya mume. Akikusemesha mwenzako, nimesikia bwana wewe kila wakati nani nani. Shekhe, ulimuoa mwanamke kwa kulazimishwa? Ah, nilimpenda mwenyewe. Mama, huyu mwanaume aliyoko, tulipendana. Kwa nini hamna furaha katika ndoa na amani? Ni wazi kati yenu mmoja ana jini anaitwa jini mahaba au jini ashki. Huyu jini ni mbaya sana. Unaweza kuwa mtoto wa kike ukilala au mtoto wa kiume akilala usiku usingizi, anaota kama anafanya tendo la ndoa na mwanamke na anaenjoy vizuri kabisa, lakini akiamka kushiriki tendo la ndoa na mwanaume hawezi. Mtoto wa kike akiwa akipata mwanaume tu hatulii kwenye ndoa, hata kwenye mapenzi, hata kwenye uzinifu. Kuna maisha ya uzinifu yale mtu anakuwa na hawala zake, lakini wanaume wanamkimbia tu mtoto wa kike au mtoto wa kiume, wanawake wanakukimbia. Dunia ya leo mwanaume anakimbia na wanawake, wewe ujitathmini. Mwanamke wewe ni mrembo, wanaume wanakukimbia, wewe ujitathmini. Dalili nyingine ya 14, mwanamke anaota ujauzito kwamba amezaa au ana mimba, na wakati kumbe hana mimba na hajawahi kuzaa. Na mtoto wa kike kuto kuzaa watoto, yaani wewe kila ukibeba mimba inatoka au ubebi mimba kabisa. Dalili ziko nyingi sana za watu walioathirika na uchawi, lakini nachotaka niwaambie watu, uchawi uko na unatesa, na uchawi hautolewi kwa ushirikina. Wallahi na hapa na ili watu walijue, uchawi hautolewi na ushirikina. Uchawi unatolewa kwa nguvu ya Mungu mwenyewe na vielekezo alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu kwa kutumia mafuta haya. Mafuta haya mabwana, hata nikikupaka ukampe mkono mchawi, kama una wasiwasi labda ndugu yako mchawi, paka tu mafuta haya akampe tu salamu, bwana Bwana Yesu asifiwe, salamu aleikum, habari za mchana, utaona anavyokimbiza mkono. Anaona kama umempa mkaa wa moto, yanamunguza. Mafuta haya hata nikiyaweka humu ndani mchawi haingii. Na mimi hapa natamba, kama kuna mchawi tumkaribishe aje tushiriki place hii, aone atakavyokula mieleka.
Yeye anaongea kwa kifua kipana kabisa, wala sina shida yote. Unaweza kuwa umefanyiwa ushirikina, na hasa kwa wale hata vijana kama nyinyi wanaoshiriki siasa. Unaweza kwenda kwenye siasa ukisimama na elimu yako na uhandsome wako, unajua kula, kuvaa, mashallah. Ukisimama, wewe unaewa nini bwana, bwana kaa chini bwana. Bwana hebu kaa bwana wewe, tumeshakuelewa bwana, kaa chini. Unatumia nguvu kubwa, unagawa hela, lakini watu hawakutaki. Nenda kajitathmini. Mwenzako akisimama watu wanamshangilia. Mafuta haya ni nuru juu ya nuru. Ukipaka mafuta haya kwa uwezo wa Mungu ni nuru. Kwa hiyo watu wenye matatizo tutaendelea kuwapa elimu na kuwasaidia inshallah, ili waondokane na maradhi ya kichawi na shirikina. Na mafuta haya tunawapa watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo na soko Wakristo na soko Waislamu. Na tunasafirisha Ulaya, Marekani kwa DHL. Mtu anatuma address yake, tunamtumia, anapelekewa mpaka nyumbani. Watu wa mikoani tunatumia kwa gari. Watu wa Dar es Salaam tunawakaribisha waje hapa, na tunafanya visomo na dua kuwaombea watu walioathirika na masuala mbalimbali ya kishirikina. Kwa ndugu zangu waandishi, leo tumefanya uzinduzi. Leo tumefanya ni uzinduzi, ni siku maalum yetu ya mimi na waandishi wangu wa habari waliokuja hapa. Tunafanya uzinduzi maalum inshallah. Tunachoomba Mwenyezi Mungu ajalie watu wakapate shifa, wakapone, kwa sababu sisi sote ni wanadamu ndugu zangu. Ni tiba au maradhi hayana Muislamu wala Mkristo. Maradhi hayaangalii dini wala jinsia wala umri wala utajiri wako, yanakutwanga tu. Na wale watu waliopata stroke inayotokana na mashetani, kwa sababu kuna jini moja anaitwa Subiani. Subiani ni jini wa ndani ya nyumba. Yeye kazi yake ni kuathiri watu, kuwaletea stroke, huwa anawatisha watoto wadogo usiku wakilala na kadhalika. Na kuna jini anaitwa Umu Subiani, mama wa majini. Yeye akikuingia kazi yake ni kuleta maradhi na madhara kwa mwili wa mwanadamu, kama maradhi ya hospitali. Mara unasikia ganzi, mara malaria, mara ukimwi, mara nini. Na kuna ukimwi wa jini na kuna ukimwi wa Mungu. Ukimwi wa jini ukitibiwa unapona kwa tiba hizi za kisheria, ukaombewa dua. Ukimwi wa Mungu weka le dozi tu basi. Kwa hiyo kama kuna maswali tusiseme maneno mengi mpaka watu yakawachosha, lakini nataka watu kuwaaminisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Yaani wewe ukiona umeshindwa kumtibu mtu umeshindwa wewe. Na ndio maana hata katika tiba za kibiolojia hizi unaweza ukatibiwa hapa zahanati wakashindwa, akakwambia nenda Amana, Amana akashindwa, akakwambia nenda Muhimbili, Muhimbili wakashindwa, nenda Aga Khan, Aga Khan wakashindwa, ukaenda India na ukafa. Na ndio maana hospitali zote zipo mochwari. Kwa nini ipo mochwari? Si unaingia pale hospitali ni mambo matatu: ufe, ima upone, ima kufa usife, kupona usipone, cha moto unakiona. Hospitali zote ndivyo zilivyo. Lakini hakuna daktari atakwambia sasa umekuja kufa. Kwa sababu lengo na kusudio la daktari sio kuua watu, ni kutibu watu. Kwa ndugu zangu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una tiba na una dawa, kasoro uzee na umauti. Kwa hiyo tunatibu mabwana, eh? Mimi nachosema, namuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie imani na huruma kwa wagonjwa, kwa sababu hiki ndio kinachoweza kuleta pozi katika nafsi za wagonjwa. Mgonjwa akishaugua anachanganyikiwa, ugonjwa unamaliza hata uwezo wa kufikiri, ugonjwa ukiwa nao unakuletea umaskini. Ukishakuwa maskini hata ndugu hawakutaki, na ukishaugua sana hata ndugu wanakususa. Wanajua tukienda kwa yule ndugu yetu pale ni kupigwa mizinga, labda uwe Bakhresa au uwe benki. Lakini ukiwa maskini huna maokoto yoyote, umeugua kwa muda mrefu, usitegemee kama utapata ndugu. Ndugu wote wanakukimbia. Sasa hivi ndugu wetu wa Kiafrika, sisi watu weusi tunapendana ukiwa na fedha. Wewe ukiwa waziri, ukiwa injinia, nyumbani kwako maisha mazuri, una kasri ya kifalme, watu wanakula na kushiba, utaona hata babu mababu anasema yule ndugu yetu yule. Ukiwa huna hela, hakuna atakayekuita wewe ni ndugu, atasema yule kijana yule fedhuli tu, hana maana yote. Hata kama huna hela utasema anavuta bangi, Yesu unaona akili zake haziko sawa sawa yule. Lakini ndio huna tu, ni umaskini. Na umaskini ukizidi sana, Waislamu sisi tunasema ukafiri unanyemelea mlangoni, hata imani ya dini inatoka. Inatoka kabisa. Labda nimalize na kisa hiki kuonesha kwamba umaskini si kitu kizuri. Na nataka niwaambieni vijana, fanyeni kazi, tafuteni habari, tengenezeni mazingira mpate hela. Wallahi nakwambieni, umaskini ni nusu ya ukafiri. Katika maisha yangu mimi nachukia vitu vitatu, lakini Mungu amenilazimisha nivikubali. Hii lazima niseme kweli.
Jambo la kwanza, nachukia sana kufa na sipendi kufa. Ili nasema wazi kabisa na watu wote wajue mimi nachukia kufa na sipendi kufa, kwa sababu misukosuko ya umauti nimeisoma ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume, inatisha na kaburi linatisha. Kwa lazima niogope na sipendi, lakini nakubali kwa sababu Mungu amelazimisha. Jambo la pili, nachukia uzee. Hakuna anayependa uzee. Nakumbuka nilivyokuwa kijana na miaka 25 nilikuwa naweza kukimbia kutoka Magomeni mpaka Posta na nikarudi mpaka Mbezi mwisho. Lakini sasa hivi kilomita 1 siendi. Uzee huo unakuja eh? Ndio nakwenda hivyo, jua la magharibi linakwenda hilo eh? Uzee unakufanya hata ukiwa na chakula, ukiwa na hela, ukila ladha ya chakula uisikii. Ukiwa kijana unakula, unajisikia, unatembea, unadunda, pumzi unayo. Ukiwa kijana uso wako uko soft, uko vizuri. Ukizeeka uso wako unakunjamana, ulikuwa na meno yamejaa mdomoni yanabaki mawili kama kotapini za basikeli, ukisema mate tu yanaruka. Uzee huo. Watoto wakikuangalia wanaogopa, wanasema babu kama paka umekaa unachukia. Babu we mchawi, macho yanatisha. Uzee huo siupendi, lakini Mungu ametaka niwe nao, nitafika tu huko, kwa sababu Mungu amesema nitakurejesheni kama mtakuwa kama watoto. Ina maana uzee ni kama utoto. Jambo la mwisho ambalo silipendi katika maisha yangu ni umaskini. Umaskini siupendi na hata Mungu haupendi, na ndio maana Mungu akawaambia matajiri watoe zaka kutupa sisi maskini. Mtu asifikiri umaskini ndio cha Mungu, kwamba eti akiwa maskini ndio Mungu atampa pepo. Hakuna. Mungu hahurumii mtu kwa kuwa wewe maskini wala kwa kuwa wewe yatima wala kwa, ni lazima ufuate amri na sheria za Mungu ndio huruma ya Mungu itakuja. Sasa kuna jamaa wangu mmoja msikiti wa Buguruni tulikuwa tunasali, wallahi aliokota hela msikitini na muona kwa macho yangu. Tunasali Allahu Akbar, semi Allahu limani hamida, akaichukua akaiweka mfukoni, akatulia. Tulipomaliza kusali tumetoka nje, nikamwambia shehe, umeokota, umechukua hela. Sikumwambia umeokota, nilimwambia umechukua hela ya mtu pale msikitini. Sababu msikitini hakuna kuokota. Akaniambia Shehe Mwaipopo, la, na wewe shehe unaonekana mnafiki sana wewe. Yaani wewe umekuwa wala tajasa, Mungu amesema tusichunguzane. Wewe ulikuja kusalia kuchunguza watu msikitini. Nikamwambia shehe, mimi sikukuchunguza, nimekuona umeokota hela ya mtu msikitini umechukua. La, wallahi yule kijana akaniangalia, akaniambia Shehe Mwaipopo, mimi nasali sana na kamba gala mwisho. Na mke na mtoto mmoja, mke wangu kajifunga mtoto wa miezi kama 6. Wallahi nimetoka nyumbani sina kitu, nimeacha hamna chochote. Hii 5,000 ningemuomba singenipa. Mungu kamfanya iodondoshe mimi nipite nayo. Mimi sirudishi hela. Ndugu zangu waandishi, utafikiri kama ni jambo la kufurahisha, lakini limenitokea mimi Buguruni. Nikajisearch, nikaingiza, nikamwambia basi mimi nakupa 5,000 hii hapa chukua. Ehe.
Afu yarudishe.
Akashika 5,000 huku na ile ya wizi msikitini huku akaziangalia. Akasema bwana Mwaipopo, hii 5 na hii 5 nina 10.
Ah.
Mimi akirudi kitu liwalo na liwe. Na anasigda na anasali, anasema liwalo na liwe.
Naliwe.
Ina maana kakubali kwenda motoni kwa ajili ya shilingi 5,000. Nikamwambia kisha kwa nafahamu kihuni, yani naona sali. Akasema bwana Mwaipopo, mimi sina hela, mimi maskini. Hawa Waislamu hawatoi sadaka, wakiombwa hawatoi, wacha mimi nibebe 5,000 yake, liwalo na liwe. Nikawa namzungumzisha, akaniambia kwanza usinipotezee muda bwana, unanitetea kiwingo, kaweka hela kaondoka. Nini? Nikamwambia mwenzangu maskini, tusimlaumu, huyu ni maskini. Kwa ndugu zangu, ni shetani, uchawi, maradhi yanaleta umaskini. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuondoshee umaskini na ufakiri, atupe maisha yenye wasa yasiyo na utajiri, na tukipata neema ya maisha Mungu atuondolee kiburi na dharau, atujaze roho za huruma. Kama kuna maswali ya waandishi nipokee mawili matatu, kama hakuna tufunge press yetu.
Labda cha kumalizia tu turejelee namba ya simu ya mafuta na location.
Nashukuru. Nashukuru. Namba yetu ya simu ndugu zanguni,
Ngoja kwanza simama. Twende.
namba yetu ya simu ndugu zanguni ni 0756 36 19 06. Location yetu wewe njoo Magomeni Kagera. Hapo sijui peteni Kagera, kwenye kituo cha mafuta cha Oilcom.
Yeah.
Yaani ukifika hapo Oilcom ya Kagera, kama unatoka mjini unapita Mwembe Chai, kituo kinachofuata cha mwendokasi, utaona station ya Oilcom, kituo cha mafuta, mkono wako wa nini? Wa kushoto kama sikosei, wa kulia. Kama unatoka Ubungo ni mkono wa kushoto, itakulazimu uvuke barabara. Kwa hiyo ukifika tu hapo Oilcom nipigie simu. Hata ukiwa nyumbani kwako kama location inakuchanganya nipigie simu, nitakuelekeza.
Mimi hata siku simu saa 8 saa 7 piga tu. Kawaida yangu mimi nalala saa 8:30 saa 9. Nalala masaa 3 tu. Sina furaha. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi. Naam.
Labda kuna mtu anaweza akawa ni mkazi wa Dar es Salaam na hahitaji kufika ofisini, kuna huduma ya kumpelekea nyumbani?
Tunampelekea kama atakubali kulipa bodaboda wetu, tunampelekea mpaka nyumbani kwa sababu wengi ni wagonjwa. Wala sio na wasiwasi. Niwashukuru sana waandishi, Mungu awabariki.
Mwaipopo, kitu kimoja hapa.
Naam.
Kuna baadhi ya viongozi wa dini, mashehe, lakini pia hata wachungaji wanayapinga yale mafuta ya mchungaji Mwamposa. Sasa tofauti ya mafuta yako wewe na ya Mwamposa ni ipi?
Kwanza nisingependa kuingilia brand ya Mwamposa, na mheshimu, ni ndugu yetu katika ubinadamu na Tanzania. Na wanaweza kuwa watu, unajua shekhe, haya maisha sisi viongozi wa dini tuna husuda sana. Huu ndio kweli, tuna husuda sana. Kila mmoja ana, na ndio binadamu wote tumeumbwa hivyo. Hakuna mwanadamu anayetaka wewe upate. Anayetaka wewe upate ni baba yako na mama yako tu. Lakini hakuna mtu anataka wewe upate. Kwa hiyo I don't know, siwezi kusema mafuta ya Mwamposa yakoje au ni mabaya au ni mazuri, siwezi. Yule ni kiongozi wa kiroho na mheshimu, na ni imani yake imemtuma kufanya vile. Lakini nachotaka niseme kwamba hii sio olive oil, hii ni zaituni ambayo Mungu ametaja ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni wa turi sinin, ndio hii. Hii sio olive oil. Mungu ameitaja katika Qur'ani surati Nur. Hii inatoka Palestine. Na mtu kama akitaka kuamini kwamba mafuta haya ni hatari, ndio maana tumeita mafuta ya nuru, na Mungu ndio kaita mafuta ya nuru ndani ya Qur'ani. Anaweza akaja akajaribu akaona itakavyomsaidia. Na watu wengi wanapata, wengi sana. Wengi wanatumia na wasaidia. Kwa nafikiri ni kama hivyo ndugu zangu. Niwashukuru sana. Bye bye. Salamu alaikum.